Ni katika kisa hiki ambapo mwanamume mmoja alipoteza maisha yake akijaribu kuiba transfoma katika eneo la Mweiga, kaunti ya Nyeri.
Naona hiyo sio mzuri kuiba transformer juu anaharibia watu wengine. Watu wengi, kuna watu wengine wako hospitali wanatumia hewa. Sasa tunaona huyo mtu afadhali afanye hivyo tu amefanywa.
Yadaiwa kuwa wenzake walitoroka baada ya mauti kumkumba na juhudi zao za kuipora transfoma hiyo zikasababisha moto na ukosefu wa stima mjini Nyeri. Kwingineko ni kuwa wahudumu wa kliniki wamelalamikia hatua ya baadhi yao kutolipwa mishahara Januari na Februari.
Those who have not totally received their pay from January, they are around 5,000 to 7,000 following their data sent to a wrong county.
Clinical officer interns wanafanya internship kwa mwaka mmoja bila malipo, lakini ukiangalia wale wengine wanafanya internship kwa mwaka mzima kama nurses na medical officers, wao wanalipwa. Kwa hivyo tunauliza, mbona kuna discrimination?
Vilevile wametaka serikali kurekebisha suala la baadhi ya majina wengine wao kukosekana katika maeneo wanakofanyia kazi. Na hatimaye muungano wa walimu wa shule za upili umepinga juhudi za Rais Uhuru Kenyatta kutaka mishahara ya wafanyakazi wa umma kupunguzwa.
Kama walimu tunatarajia mishahara zetu zitaongezwa kwa 200% pamoja na marupurupu yote ya nyumba, ya likizo, ya usafiri na hata ile responsibility.
To increase, reduce or rationalize salary and allowances of public servants.
Kulingana na viongozi wa muungano huo, wanahofia kuwa huenda mishahara ya walimu ikalazimika kupunguzwa ilhali wanaopata ni kidogo.